Mambo safi za hapa nyumbani.
Poa mambo. Nzuri za kwako.
Ah, salama. Sasa Angel, wakati niko njiani kuna wazo nimelipata bwana. Nikaona sio mbaya kama nikishare na wewe.
Wazo gani?
Ni wazo zuri tu. Unajua kila siku mimi nimekuwa nikija hapa kwenu. Mjomba ananifahamu. Nakuja hapa nashinda hapa, naongea na wewe, napiga story. Lakini wewe hujawahi kufika nyumbani kwetu. Kwa leo nimekuja na ombi moja tu, kama hutojali. Nataka mimi na wewe tuende nyumbani kwangu. Tukashinde wote nyumbani kwangu, tupike chakula, tule, tuenjoy mimi na wewe.
Unasemaje Loni? Yaani mimi niende kwenu?
Kuna shida gani kwani?
Loni, usifanye kitu nilichokiota hapa kikawa ni kweli.
Mbona nashindwa kukuelewa? Na kwa nini kila ninachokiomba mimi kwako kinakuwa kigumu? Angel, wewe huwezi kufika nyumbani kwetu sisi. Ingalikuwa mimi nakuja hapa kwenu. Kwa hiyo mimi kuja kwenu hapa najipendekeza, si ndio? Natafuta chakula.
Kwenu nitakuja lakini sio leo.
Nisikilize. Kama wewe huwezi kufika nyumbani kwetu, basi sioni sababu ya mimi kuwa na mahusiano na wewe.
Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo kama unavyosema wewe.
Siku ukiona kwamba nimebadilika, ninaweza kuendana na tabia za Loni, utanitafuta. Kuanzia leo, baki na maisha yako.
Loni. Loni nisikilize basi.
Sema mapenzi matamu, mbona radha imezidi ukakasi? Sina bahati, sina oh, sina mwenzenu, sina.
Habari za saizi?
Salama.
Samahani.
Bila samani.
Kuna ndugu yangu namtafuta anaitwa Chris. Sijui unaweza kuwa unamfahamu.
Chris namfahamu ndio.
La, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maana nimejitahidi kumtafuta sana. Unaweza kunipeleka?
Ndio naweza nikakupeleka. Lakini si unaelewa hapa ni mjini, hamna kazi ya bure. Una shilingi ngapi twende? Nipatie teni hapo nikupeleke chapu, wala sio mbali.
Nimetumia mzunguko mkubwa sana. Na kiasi nilichokuwa nacho mfukoni chote nimekitumia. Naomba unipeleke. Najua tukifika kaka hiyo hela atakupatia.
Brother, huwa sifanyi kazi za mkopo mimi. Hapa mjini sijawahi kufanya kazi ya mkopo. We kama vipi nenda, labda utapata wengine huko wakukusaidia.
Naya, nimekuita hapa kwa kazi moja tu. Kuna kijana ameingia kwenye mji wetu. Naonekana sio mzuri kwenye kazi zetu. Hivyo basi, nahitaji ukamue kabla hajafika nakokwenda. Na hakikisha Secha sijue.
Sawa mjomba, ila nina ombi moja.
Ombi gani?
Naomba nikimaliza hii kazi yako unipe ruhusa ya kumuua mamangu ili niwe huru katika kazi zangu.
Fanya kazi yangu. Kamdhibiti kabla hajatoa siri zetu.
Kuna chai kule nimeona na inataka kuniua.
Wacha wako wapi wewe?
Kula yani wewe unamuona kama amesaidia. Kula anakuja kama kaka sura hapo.
Nashukuru nimewakuta pamoja. Nitaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Kiba, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nadhani unafahamu mimi na tunafahamiana kwa muda mrefu na tushafanya kazi nyingi sana. Hapa nina jambo moja tu kwako. Kuna binti ananichanganya sana. Nataka ukamuonyeshe adabu na ikiwezekana umuue kabisa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Angel.
Basi sawa, hilo ni swala dogo kwangu sana. Ila kabla tujamuua lazima kwanza nimbake. Baada ya kumbaka ndo nitamuua. Ila hakikisha nitakapomaliza kazi yangu mimi hela yangu iwe tayari. Maana nahisi kwamba unanijua vizuri, sio kwamba unifahamu, unanijua vizuri. Sitaki kwamba nikishamaliza kazi tuanze tena zogo mimi na wewe. Sihitaji. Nikimaliza kazi hela yangu mkononi.
Kwenye hilo ondoa shaka. Mpaka nimekuita hapa, ina maana kila kitu kipo sawa kabisa. Ukimaliza kazi yako, nitakupa chako.
Basi sawa, ila halina shaka, ondoa shaka hilo. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Norati, hivi sasa uko wapi Norati? Uko unafanya nini Norati? Sema nikupatie nini Norati? Kurudi kwani shingapi? Naumia umenitesa. Nakumbuka mwanzo wetu tusafiri kwenda zetu lini ahidi kila kitu. Ae, leo unaniona boya kuniponda kama zege ukisema bora nife. Ae, mwenzio mimi sijui ilikuwa siku gani, wala sikumbuki nilikukosea nini. Sasa nauliza sema nikukosea nini, maana naumia umenitesa rohoni. Norati mtoto akinyamwezi kurudi shingapi iga nauliza. Kiukweli sura yake ya kirembo na kimgusa mwili unateleza. Namba zangu ulizichukua ukisema utanipigia sababu umenichagua eh. Ukasema hahitaji pesa bali upendo wangu kwako ni chakula. Norati, machozi kama maji yakidondoka yarudi Norati. Kweli sura yake ya kirembo na kimgusa mwili
Oa mwanangu, unajua kuimba. Na nyimbo unayoimba hapo imegusa paka maisha yangu ya mahusiano. Unajua mimi na shemeji yako jana tumegombana.
Changamoto kuu ni nini?
Shemeji yako nashindwa kumuelewa kabisa. Tangu nimeanza kuwa na mahusiano naye, hataki kabisa tushiriki tendo la ndoa mimi na yeye. Na sijai kuelewa ni kwa nini hataki kufanya chochote na mimi. Mpaka imepelekea mimi na yeye jana kugombana.
Sasa sikiliza. Unajua mimi nimegundua kitu kimoja. Huenda yeye alikukubalia wewe ombi lako, lakini hakuwa na nia nzuri na wewe. Yaani inamaanisha kwamba alikuwa amepanga yani akukubalie tu ili moyo wako ukae sawa, lakini hana shida na wewe.
Mimi nadhani itakuwa hivyo. Ndio maana nimeamua kuachana naye kwanza. Kama kweli atakuwa ananipenda, mimi nadhani atanitafuta tu.
Mmekaa kijiweni hapa, mmekaa mmetulia, hela hamna, wewe muda wote tu ni Norati, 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 Norati nini? Sikiliza. Kuna mchongo.
Chongo gani?
Sikiliza. Hapa kuna kademi inabidi tukakakili. Yule dem tukimkili mwanangu tunapata hela. Tena bonge la hela mwanangu, bonge la hela. Tunaelewa vizuri mwanangu.
Hivi Kiba, ina maana umekosa michongo mingine ya kutuletea, unatuletea michongo ya ajabu kama hiyo? Hivi wewe Kiba wewe, hivi unachukulia kesi ya kuua ni ya mchezo eh? Yaani unachukulia tu kesi ya kuua ni simple simple tu, unaua tu, unakaa tu yani kirahisi, si ndio? Sikiliza babu, michongo mingine sio. Sisi tuletee michongo ya kufanya kazi, sio michongo ya kuua watu. Vipi we babu? Au wewe unasemaje ndugu yangu?
Sikiliza bwana Roni. Unajua muda mwingine inabidi ufanye kazi ngumu ili upate pesa. Unaona kama mimi hapa najipambania kipaji changu nipate hela. Na nimetafuta sana hela kwa njia za kawaida, lakini sipati hela. Inafikia sehemu yani Nakata tamaa ndoto yangu ya mziki. Unaona? Sasa mimi ninavyoona, mimi niende na huyu jamaa nikafanya hiyo kazi. Ili nikipata chochote kitu itakuwa nimepata chanzo cha kuanzia maisha yangu.
Kiza nikwambie mwanangu, kuna kazi zingine zina faida na kuna kazi zingine zinaweza zikakupoteza wewe na kipaji chako.
Sikiliza mwanangu, we mwamba. Huyu shombe shombe achana naye, mshombe shombe mwarabu koko achana naye mwanangu, we mwa. Kama vipi mwanangu, tuingie tupate hela. Achana na huyu. Wewe endelea kukaa na maskini wako hapo.
Basi sawa, nimeelewa. Nyinyi mnataka kwenda kufanya kazi hiyo, lakini litakalowakuta mtakuja kukumbuka maneno yako.
Pasopa mwanangu, we kanyaga mwanangu, au vipi? Unatuletea weusi tu hapa au uongo mwanangu? Tembea mwanangu, oya. Tuingie.